Baba kweli. Oh, haleluya. Amini, amini. Kweli. Baba. Baba. Yeye anaendelea kutuambia tuchukie nini? Damu ya madharau. Wewe unaijua katika akili yako mahali iko. Si ni maana hiyo? Naalika askofu mkuu aje akutuombee na nitamatishe mahubiri. Na waliosikia uchukie nini? Damu. Somebody say amen. Brother to my sister, please. Damu inatusumbua na tunaishi kwa sababu ya damu. Karibu.
Basi Bwana asifiwe. Aliye na masikio amesikia ya kwamba tuchukie damu. Damu hii itatuelekeza mahali pabaya. So mimi nataka niombe, na sisi tukiwa vile tuko hivi, nyumba yetu hii ambayo tuko nayo itakapoharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, na ni nyumba ile ambayo tutaishi milele. Vile mtumishi wa Mungu Christopher Adamba, nyumba ya dunia hii imeharibika, lakini kuna jengo la mbinguni. Yeye alijikana mambo na damu, so ataenda kukaa mahali pazuri, si ndio? Tuomba. Mwokozi mtakatifu, muumba mbingu na nchi, tazama mtumishi wako ameleta neno lako ndani ya mioyo zetu. Naomba ya kwamba neno hili likae ndani mwetu, lituongoze na litutunze kwa ajili wewe ndiye Bwana. Baba, tukachukie damu ya ukoo itoke ndani mwetu, tusinene maneno kama makaratasi, bali tukanene neno lako na jina lako litukuzwe. Yehova, naomba nikijua kwamba utamubariki na kumuinua. Aliyesikia neno akabarikiwe, kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi. Amen.
Mungu wa amani awabariki sana.
Basi tukae, ni wakati wa mchane. Ni wakati wa